Uko tayari kwa siku ya leo? Mwambie jirani, ninakuomba usiniguse. Hata ukicheka, cheka ukimchekea Mungu, usinichekee mimi. Amen. Funika macho yako. Baba, asante. Tunapoenda kulisikia neno lako, tunaomba Roho Mtakatifu wako akawe pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Andika uwepo wa Mungu ama the presence of God. Katika series ambayo ninatamani usikose, usikose ni hii series ambayo tunaianza ya uwepo wa Mungu. Na ukiweza kunifuatilia na ukirudi nyumbani pia hakikisha unaiangalia tena, kwa sababu ni series ama ni somo litakalokupeleka viwango vingine katika kumjua Mungu. Yaani ukinisikiliza kwa makini na ukafuatilia, nataka nikwambie maisha yako ya kiroho yatabadilika kwa kiwango kikubwa. Katika vitu ambavyo tunavikosa kama watoto wa Mungu ni kutembea na uwepo wa Mungu. Kuwa mtoto wa Mungu haimaanishi unatembea na uwepo wake. Narudia tena, kuwa mtoto wa Mungu haimaanishi unatembea na uwepo wake, na nitakuonyesha. Unaweza ukawa na encounter na malaika, unaweza ukawa na encounter na Mungu, and yet uwepo wake haupo na wewe. Unaweza ukawa unamsikia Mungu, unaweza ukawa unamuona Mungu kwa udhihirisho wake, and yet Mungu hayupo. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya kumsikia, ni zaidi ya kutembea na malaika. Kuwa na uwepo wa Mungu ni kuwa na uhakika ya kwamba Roho wake Mungu yuko pamoja na mimi. Watoto tunaweza tukawasikia, watoto tunawaweza kuwaona mbali, lakini haimaanishi watoto tuko nao. Hello? Kuna watu mtaa wa pili ninavyoongea wananisikia, na mwingine akipanda pale juu ataniona, lakini haimaanishi kunisikia na kuniona yuko na mimi. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya kuona manifestation ya Mungu. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya kuona nguvu na matendo ya Mungu. Mungu anaweza akakutumia, Mungu anaweza kaongea na wewe, and yet Mungu hayuko na wewe. Mungu anamwambia Musa katika Kutoka 33, sijajua ni mstari wa ngapi, anasema malaika wangu ataenda na ninyi, lakini mimi sitoenda na ninyi. Imagine Mungu anaongea na Musa, anamwambia hivi, malaika wangu ataenda na nani? Na ninyi, lakini uwepo wangu hautakaa kwenda na ninyi. Umepata mwanangu? Mungu anamwambia Musa, anamwambia nitakupa malaika wangu watembee na ninyi, lakini mimi Mungu sitoenda na ninyi, kwa sababu ninyi ni watu wa shingo ngumu. Imagine hawa watu watakuwa na uwezo wa kuexperience nguvu, na anamwambia hivi, na huyo malaika atamtoa Mkanaani, atamtoa Mhiti, atamtoa Mhivi, atamtoa Myebusi, na huyo malaika atawapeni nchi ya ahadi niliyowaahidia, lakini uwepo wangu hautaenda na ninyi. Na ndio maana nakwambia ukiweza kunielewa katika hili somo, Hautatishiwa na nguvu, hautatishiwa na dream, hautatishiwa na vitu vinavyotokea. Yet vinaweza vikatokea na Mungu hayupo na wewe. Umepata mwanangu? Umepata mstari? Hujapata? Hebu nifungulie. Nadhani 33. Kutoka 33:2. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Waifikirie hiyo nchi ime maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Mstari wa 3. Maana mimi sitokwenda kati yenu. Au nilisema mwanzo? Nilisema mwanzo? Au Kutoka 33? Na macho na nuru ya macho yako yakatiwe, na macho yako yakatiwe nuru. Mstari wa pili Mungu anawaambia malaika wangu ataenda na nani? Na ninyi, na atamtoa Mkanaani. Means mtaona nguvu za Mungu, mtaona malaika atakachokifanya, lakini mimi, anaposema mimi Mungu sio sura. Kuna utofauti wa uwepo na wa Mungu na sura ya Mungu. The presence and the face. Imagine Mungu anaongea na Musa, Musa anaisikia nini? Sauti. Lakini Mungu anamwambia sipo na wewe, sipo na ninyi. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu udhihirisho wake kwenye maisha yetu na tukamfurahia Mungu na kusema matendo yake. Alafu Mungu akikaa anasema hawa watu siko nao. Yesu akasema hivi, kuna muda utafika, mtakuja mtasema, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Mbona tulifungua watu? Mbona tulifanya miujiza kwa jina lako? Alafu Yesu atasemaje? Siwajui. Kumbe vinaweza vikafanyika vyote. Inapokuja swala la interest ya mbingu, Mungu anaweza akamtumia yeyote. Narudia tena. Linapokuja swala la interest, kwa Kiswahili tunasemaje? Maslahi ya mbingu. Mungu anasema hivi, msiponisifu ninyi hata mawe yatafanya nini? Yatanisifu. Msiponihubiria nyinyi. Mungu anaweza akamsimamisha mlevi akawa na revelation ambayo hata mimi sina. Ananuka pombe, lakini akija kukuwekea mkono, mizimu ya babu yako inatamka. And yet Mungu akishamaliza kumtumia anamwacha. Kwa sababu kuwa na uwepo wa Mungu ni lazima kuna mazingira uyatengeneze, uwepo ukae. Kwenye Zaburi, sijui Zaburi ya ngapi, Daudi anasema Mungu ni mtakatifu na anakaa katikati ya watakatifu, katikati ya sifa. Kuna Mungu kukutumia na kuna Mungu kukaa, dwelling. Narudia tena. Kuna Mungu kukutumia na kuna Mungu kutembea na wewe. Ni tofauti mbili kubwa sana. Nadhani kwenye Zaburi ngapi Daudi anaongea iko kitu. Ngoja nitafute dakika chache. Anaongea kwenye sehemu, anaongea Zaburi. Where? Nitafutie mwanangu ukipata. Sikumbuki ni Zaburi ngapi. Lakini kwa Mungu anakaa katikati ya sifa. Ni ngapi? Zaburi 22:3. Yes. Umepata eh? Inasemaje Zaburi 22:3? Na wewe ni mtakatifu uketie wapi? Juu ya sifa za nani? Za Israeli. Wewe ni mtakatifu uketie. Kuna kuketi. Anaposema uketie katikati, anasema sio kila mtu. Kuna watu wanaitwa Israeli. Alafu anasema wewe ni mtakatifu unaketi juu.
Ya nini? Ya sifa za nani? Za Israel. So kama unaweza ukawa Muisraeli lakini ndani yako hakuna mazingira ya Mungu kuketi. So Mungu anaweza akaja lakini asiketi kwako. Uwepo wa Mungu una vitu vikubwa vitatu kama sio viwili. Uwepo wa Mungu ndani yake kuna utukufu wa Mungu. Kuna tofauti ya uwepo na utukufu. The presence and the glory. Popote unapoona kuna uwepo wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu ni system, it's a heavenly system. Utukufu wa Mungu ukitaka kujua vizuri kasome kwenye Ufunuo 5, anaelezea kuelekea Mungu anapoketi amezungukwa na kundi. Biblia inasema kuna malaika, kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne, si kuna bahari ya kioo, kuna wanainama na kushuka. Ule ni utukufu, it's a system. Na utukufu wa Mungu hauchangamani na uchafu. Mungu anatamani kuja kwako, lakini utukufu wake unamzuiaga asiweze kuchangamana na kitu chochote. Na ndio maana Biblia inasema na dhambi zetu zimetuweka mbali na nani? Na Mungu. Kinachotuweka mbali, utukufu unakutema. Utukufu unakutema. It's a system ambayo imejijengea kwa sababu Mungu ni mtakatifu. So kulipokuwa na uwepo wa Mungu kuna utukufu wake. Lakini kitu cha pili, kuna neema. Kwenye Kutoka 33 ukisoma pale juu chini, nani anaelezea, Musa anaelezea, anasema uwepo wako uende nami napo ndipo atakapojua nimepata neema mbele zako. Tumepata neema. Means utukufu unapokuwa unatembea na mtu, kitu cha kwanza kabla ya uwepo unapokuwa unatembea na mtu, kitu cha kwanza kabla ya utukufu inakuwaga ni grace. Mungu anaiachilia neema kwako. Neema ni uwezo wa kiungu ambao haujautafuta, ni Mungu anautoa. Musa anasema na watu watajua kwamba neema yako inakwenda na sisi. Anaposema utukufu wako uwepo wako utakapokwenda na sisi, kitu cha kwanza watu wataanza kuidentify grace inafanya kazi ndani yetu. Neema inafanya kazi ndani yetu. Kitu cha pili, utukufu wako utakuwepo umetukava. Chini pale kwenye hiyo Kutoka 33 chini anaelezea Musa anaposema uwepo wako uende na sisi. Kitu cha tatu, kujua una uwepo. Uwepo una kawaida ya kutenga. Uwepo una kawaida ya kufukuza. Uwepo una kawaida wa kutoa. Kuna vitu ambavyo unatembea navyo vimekuganda. Kuna baadhi ya tabia zinakung'ang'ania. Uwepo wa Mungu unapoanza kutembea na wewe, kuna baadhi ya vitu vitakuwa unaviachia, vinaachilia automatically. Ujue uwepo wa Mungu umeanza kutembea naye. Ushawahi kuonaga kuna kipindi ulikuwa hata ukitenda dhambi hakuna kuugua ndani yako. Lakini sasa hivi kuna aina ya dhambi ile ile ulikuwa unatenda haujisikii vibaya, sasa hivi ukianza kuitenda unajisikia nini? Vibaya. Ujue uwepo ambao Mungu ameuachilia ndani yako unaanza kukukua, unafukuza. Na hata ukianguka au ukitenda unatafuta toba. Unarudi magotini. Kwa sababu gani? Hautaki kuupoteza uwepo wa nani? Wa Mungu. Ni hatari sana ukawa Mkristo and yet hautembei na uwepo wa Mungu. Unaweza ukafika Kanaani, lakini Kanaani ikakutema. Kwa sababu akitokea mwenye nguvu anakupiga. Ujue Mungu anaposema malaika wangu ataenda na ninyi, manake nini? Mimi sipo. Anayetoa oda ya malaika sio malaika. Anayetoa oda ya malaika ni nani? Ni Mungu. Mungu anajua kwa bato hii aina gani ya malaika ni mtume. So akikupa malaika mmoja uende naye, ujue kabisa kuna aina ya falme zina uwezo wa kumtandika huyo malaika, na akipigwa ujue umechukuliwa. Unaweza ukaniuliza kwa sababu gani? Kuna aina ya falme zina uwezo wa kudefeat aina ya malaika.
Ingawa ni malaika wa Mungu. Sio kila malaika amekuwa designed kwa issue fulani. Kila malaika ni expert. Expert. Ukisoma kitabu cha Enoch utawaona kuna malaika ambao wanatajwa ambao kwenye Biblia siwasikii. Kina Rafaeli. Kuna malaika 7, titles 7 Enoch anazitaja. Kuna malaika wanaoleta uponyaji. Oh, asante mama. Mungu alibariki tumbo lako. Hivi tuko wapi? Mama anaharibu. Tension yote ifanye. Ya mama wana nguvu. Naweza kukusababisha ukapoteza kila kitu. Kwenye kitabu cha Daniel, Biblia inasema Gabriel anashuka anamwambia Daniel, tangu siku ya kwanza ulipoweka ufahamu, si ndio? Ulipoanza kuomba katika ufahamu, Mungu aliyasikia majibu yako na Mungu akanituma nilete hayo nini? Majibu. Lakini nilipofika katika anga la Uajemi, wafalme wa wapi? Wa Uajemi wakanizuia kwa siku 21. Can you imagine? Malaika Gabriel anazuiliwa na wafalme. Ngoja niwaambieni wapendwa, kuna aina ya nguvu za giza kama Mungu asingezizuia, mimi nakwambia tusingeishi. Hivi unajua kuna aina, huyu shetani ni mdogo sana, mnajua hilo? Unajua kwamba kuna ya aina okay, tunaposema devil sio shetani mmoja, ni kundi la mashetani, ni system. Mnanielewa? Biblia inasema hivi, iliasi therusi ya malaika moja ya tatu ya malaika. Kwa kama malaika walikuwa 60, moja ya tatu ya 60 ni ngapi? 20. Kuna malaika 20, kama ni toto malaika ni 20. Lakini ukisoma kwenye Ufunuo Biblia inasema hivi, na malaika elfu mara elfu mara elfu mara elfu, ni zaidi ya billions of billions of billions kuna malaika. Alafu katika hao therusi moja ya tatu ya hao malaika wote waliasi. Ukumbuke shetani hakuwa malaika wa vita, alikuwa malaika wa sifa. Kuna malaika ambao ni special kina Mikael. Kwa hiyo Mikael ni title, kikosi, malaika wa vita. Katikati ya Mikael kuna malaika walioasi, wana nguvu kushinda Lucifer. Mnanielewa? So hawa jamaa hawasikilizi order. Ukisoma kitabu cha Enoki kuna malaika walioasi na hawamwoni Lucifer akitajwa. Wana kiongozi wao, na kiongozi wao akasema hivi, mkiasi dhambi yote, kama kuna hukumu mimi ndo nitakayeibeba hukumu, sio Lucifer. Kila kitabu Mungu akikupa neema kakisome utaogopa. Hao malaika waliasi, alafu Mungu akasema, Mungu akawachukua akawafungia chini mpaka siku ya hukumu, kwa sababu wakiruhusiwa kuachiliwa duniani, Biblia inasema kwenye kitabu inasema hakuna mwanadamu atakayeweza kuishi. Hawa wana hasira, wana nguvu kuliko shetani. Ila Biblia inasema hivi, Lucifer, devil tunamuita, ni mtu wa hila. Hana nguvu lakini ana ujanja. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzishinda nini? Hila za nani? Shetani ana hila. Na ndio maana Mungu hakumuona kama atatushinda. Mungu alimuona kwamba mtu tu akivaa silaha zangu anamshinda nani? Shetani. Lakini kuna hawa jamaa waliofungiwa, eza umevaa haujavaa, Mungu akiwaachia kwa dakika, kwenye Ufunuo wanaelezea wanamaliza. Na bado kuna falme Zimeachiliwa, zinasumbua. Imagine Gabriel ni malaika, lakini anatumia siku 21. Na Biblia anamwambia hivi Danieli, hata hivyo sikuweza kushindana nao. Ilibidi Mungu amtume malaika mwingine wa vita anaitwa Mikaeli. Na hapa ninapoongea na wewe Danieli, Mikaeli sio kwamba amewashinda, bado anafanya nini? Anapambana nao. Alipopambana nao nikapata upenyo kidogo, ndipo nikapita. Na nikimaliza hapa ninarudi tena tuendelee na nini? Na vita. Halo? Halo? So unaweza ukaona bato unayokuwa nayo, kuna aina ya malaika. Musa akajua akamwambia, Mungu isikose amenipa Gabrieli, lakini nikiingia Kanaani kuna wafalme wa Kanaani watamtandika Gabrieli. Sitaki kwenda na malaika mmoja. Mungu, ninahitaji uwepo wako, ili kama Gabrieli atashindwa ukamtume Mikaeli. Kama Mikaeli atashindwa ukamtume Rafaeli. Rafaeli akishindwa ukamtume mwingine, kwa sababu ya uwepo wako unakwenda na mimi na siendi na malaika. Refuse to work with angels, but work with the presence of God. Kataa kufanya kazi na malaika, ila fanya kazi na uwepo wa Mungu. Imagine Musa anasema sitaki malaika. Musa, ngoja nikwambie, wakati Musa anaongea hivi yuko jangwani. Musa yuko wapi? Jangwani. Lakini Musa anasema hivi, sihitaji maziwa na asali ulioniambia nikachukue, sihitaji nchi. Kama uwepo wako hauendi na mimi, ni bora nikae kwenye jangwa na njaa, lakini nina uhakika na uwepo wako, kuliko nikavipata vyote lakini sina uwepo wako. Unanielewa mtumishi? Wakati wewe baada ya kusikia asali na maziwa, gari, nyumba, ndoa, ungeacha uwepo wa nani? Wa Mungu, ukavikimbilia vitu. Musa anasema sivitaki vitu vyako. Yes, tumekaa utumwani miaka 400, lakini hapa ni bora tuendelee kuteseka na jua, lakini kuna uwepo wako, kuliko nikakae kivulini pasipokuwa na nini? Na uwepo wako. Kumbe kuna muda maturity, spiritual maturity. Kuna muda hauna kama wengine, but ndani yako kuna amani. Unasema ni bora nisiwe navyo, lakini nisimkose Mungu. Uwepo wake usiondoke. Kama hiki kitaniondolea uwepo wa Mungu, ni bora nikipoteze, lakini uwepo wa Mungu nisipoteze. Katika vitu ambavyo unatakiwa kumwomba Mungu kipindi hiki, mwaka huu, mwambie Mungu, uwepo wako usikauke kwenye maisha yangu. By any means, kama kazi inaweza ikanisababishia uwepo ukaondoka, ni bora nikose kazi, lakini sikukose wewe. Hey. This is Moses. This is Moses. Anasema ni bora nikae jangwani, ni miaka, hata kama ni miaka 100, lakini nitakuwa na uhakika uwepo wa Mungu uko na mimi. Sasa imagine kizazi hiki tuko rahisi kupoteza uwepo wa Mungu kwa sababu ya gari. Tuko tayari kupoteza uwepo wa Mungu kwa sababu ya ndoa. Tuko tayari kupoteza uwepo wa Mungu kwa sababu ya kazi. Tuko tayari kupoteza uwepo wa Mungu kwa sababu ya marafiki. Tuko tayari kwa sababu hatujui tunachokipoteza. Ndio maana nakwambia baada ya series hii, namna ulivyokuwa unatembea na Mungu jana sio namna ya utakavyokuwa unatembea na Mungu kuanzia leo na kuendelea. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unahitaji mazingira. Narudia tena, uwepo wa Mungu hatengenezi Mungu. Ili uwepo wa Mungu uje, mwanadamu anatakiwa kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu kuja. Uwepo ni wa Mungu, the presence belongs to God. Ila Mungu ni lazima aone mazingira.
Mazingira, very important, muhimu andike. Mungu uwepo wake hawezi kuachilia mpaka aone mazingira yametengenezwa. Na anayetengeneza mazingira sio Mungu, anayetengeneza mazingira ni mwanadamu. So unaweza ukawa umeokoka lakini humtengenezei Mungu mazingira ya uwepo wake kushuka. Na kwa sababu hiyo utakuwa unamisi utukufu wake, utakuwa unamisi neema yake. Kwa sababu hiyo kuna vitu kwako havitaondoka. You will never be separated. Vile vitu vitatu usisahau vinavyoenda na uwepo wa Mungu. Ukisoma kwenye Kutoka 33 pale chini utaviona Musa anavielezea. Uwepo wa Mungu unahitaji mazingira ili yeye ashuke na kukaa. Biblia inasema kwenye Mwanzo nadhani 12, Musa nani Ibrahim alipoambiwa toka kwa ndugu zako, alipofika nchi ya Kanaani, Biblia inasema akaenda mpaka sehemu inayoitwa upande wa magharibi kulikuwa na Betheli, upande wa mashariki kulikuwa kuna Ai. Ibrahim akajenga madhabahu ya Bwana, akaitolea sadaka. Biblia inasema ndipo akamwitia Mungu naye Mungu akamsikia. So alichokifanya Ibrahim, alienda kwenye location, akajua kabisa ingawa ni location ya wachawi, ingawa ni eneo la mizimu, lakini ninaweza nikatengeneza mazingira Mungu wangu akaja kukaa katikati ya wachawi. Mungu wangu akaja kukaa katikati ya mizimu. Biblia anasema Ibrahim alipotengeneza madhabahu, umepata Mwanzo 12 nadhani, alipofika Betheli, Nisome Mwanzo 12 ngapi?
Kwanza mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Kabla hapo nitafutie kwenye Betheli na Ai, au mtu atakayepata. Alipofika Betheli ndo anaingia 8, mstari wa 8, 12:8.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana.
Sikilia, kabla hajamuita Mungu, hajaita uwepo wake, alijenga nini? Madhabahu. Alitengeneza mazingira. Alipotengeneza mazingira ndipo akamuita nani? Bwana, na Bwana akamsikia. So Mungu hawezi kushuka kama mazingira hajajatengenezwa. Uwepo wake unaangalia mazingira. Na kitu ambacho kinaweza kikasababisha Mungu ashuke, uwepo wake uje, ni madhabahu. Sasa kuna madhabahu inayokaa kwenye location, kwenye eneo, kuna madhabahu inayokaa kwenye kitu, na kuna madhabahu inayotembea na mtu. Vitu vitatu. Madhabahu ni poto. Ni poto. Nikisema poto ni kama unaona hii simu yako? Hii ni poto. Poto ya nini? Kuna vitu inapokea na kuna vitu inaweza ikatuma. Usipokuwa na device inayoitwa simu, kuna watu hata wakiwa wanakuhitaji kuongea na wewe hawawezi kukupata kama hawajaonana na wewe physically. Lakini ukiwa na simu ni poto ya mawasiliano. Mtu hata akiwa Ulaya, kwa sababu una device inaitwa simu, atakuwa na uwezo wa kuongea na wewe. Lakini pia ukihitaji kumtumia message au kumtumia picha au video au chochote, utatumia kifaa hiki hiki. Na yeye kwa sababu ana kifaa hiki hiki, kuna vitu anapokea. Means hapa hewani kuna message zaidi ya trillions of trillions zinapita, lakini unashindwa kupokea kwa sababu hauna device inayoitwa simu. Unajua kwamba kuna sauti zinapita hapa hatuzisikii, lakini ukiwa na redio ukaweka antena, Kuna baadhi ya sauti utaanza kuzisikia, ni kwa sababu una poto, una device inayoweza kushika a certain frequency, na hata kile unachokishika bado kuna vingine huwezi kuvisikia na kuviona, kwa sababu kuna uwezo mwingine wa kifaa kingine hauna. Mwenye kifaa kikubwa ana uwezo wa kushika vyote. Unapojenga madhabahu, madhabahu ni poto, ni poto kwenye ulimwengu wa roho. Kinafanyika nini? Kinanasa kitu unachotakiwa kukisikia kutoka rohoni ili kiweze kukusaidia wewe. Lakini pia wewe ukitaka Mungu akusikie ukiongea, madhabahu kwa sababu ni device ya kiroho mwilini inapeleka. Ibrahim kila alipokuwa akiingia, akaenda Shekem tena sehemu nyingine, akajenga nini? Madhabahu. Anatengeneza device ya kuweza kumsikia Mungu physical. Hakuna kitu inafurahia. Sasa hivi watoto wengi wa kanisa hili wananielewa. Tumezindua, nadhani tunaenda kukaga hii nyumba sio ngapi ya watoto, sio ya 5, sio ya ngapi. Mara nyingi tukienda kwa hizi nyumba za watoto wa kanisa hili ambao tunaenda, lazima tupeleke kwenye chumba cha maombi. Sema baba, hii ni madhabahu yangu. Nikiamka usiku, siombei sebuleni, siombei chumbani. Nimemtengenezea Mungu poto. Nitakuwa ninakuja hapa na nimeidedicate. Nitakuwa ninakutana na Mungu hapa. Unaweza usione faida, lakini kwenye ulimwengu wa roho una device inayonasa mawimbi, frequency iko nyumbani kwako. A physical altar. Abraham akatengeneza ili aweze kuwasiliana na Mungu wake. Kila mara anapotaka kumsikia Mungu anaenda kwenye hiyo madhabahu. Ngoja nikwambie, unaweza usione manifestation yoyote, lakini haimaanishi haipo. Ipo. Na kuna watu wanaweza wakaja wakajenga wakalima juu yake, and yet kwenye ulimwengu wa roho still is a portal. Ngoja nikwambie, Ibrahim akakaa miaka 100 akampata Isaka. Isaka akakaa miaka 60. Sawa? Sawa. Baada ya miaka 60 Isaka akapata watoto. Baada ya miaka 40 tena mbele, maana yake miaka 200, miaka 100 baada ya Isaka kuzaliwa, Yakobo ana miaka 40 anamkimbia kakake. Wakati anaelekea Harani kwa mjomba wake Laban, Biblia inasema akafika sehemu inaitwa nini? Betheli. Akapata nini? Usingizi. Alipopata usingizi, kitu cha kwanza akapata encounter. Akawaona malaika wakipanda na kushuka. Sio sehemu nyingine, sehemu ambapo babu yake miaka 100 nyuma aliitengeneza poto. Uwepo wa Mungu ulikuwepo eneo. And yet kuna watu wa Betheli hawajui kama kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Wanalima, wana mbuzi wanakula majani, and yet kuna presence ya Mungu kwenye eneo. Hata Yakobo anafika hajui kama sehemu hii babu yako miaka 100, miaka 100, sio 100, miaka 100 wakati anatoka Harani naye anakuja Kanaani, alikuja akiwa na miaka 75. So miaka 125 babu yako alitengeneza poto. Hapa uwepo wa Mungu uliwekwa kwa sababu mazingira babu yako aliyatengeneza, na haujawahi kuondoka. Upo hapo Betheli siku zote. Mtoto anakuja haombi, hakufunga Mungu amtokee, ila alikuwa kwenye eneo sahihi lenye uwepo aliotengeneza babu yake miaka 125. Hakuhitaji kufunga kumwona Mungu na kumsikia, kwa sababu yuko kwenye location sahihi. Encounter zikaanza kutokea, akaanza kumsikia Mungu, akaanza kumwona Mungu, sio kwa sababu nyingine, yuko kwenye location yenye presence ya Mungu. Ngoja nikwambie wapendwa, ukiwa kwenye eneo ambalo lina uwepo wa Mungu uliotengenezwa, kwa sababu wewe ni mzaliwa. Ngoja nikwambie, uwepo wa Mungu una kawaida ya kubagua. Unajua Nilisema pale, unakutenga. Sio kila mtu kwa sababu kuna uwepo anapata access.
Ni watu ambao wamekusudiwa ndio wanaopata access. Kama sio wa Abraham, hata ukikaa Betheli miaka 200, you will never sense anything. You will never see anything because you are not from that clan. Wewe sio wa huo ukoo. Wenye ukoo wakija wenyewe hawahitaji kufunga kama wewe unavyofunga. The moment wameingia kwenye location, location inawatambua hawa ni watoto wa Abraham. They must receive the signal. Alipofika Yakobo, kitendo cha kulala, poto likafunguka, akaanza kupata encounter. Mara anawaona malaika. Hatuoni sehemu nyingine yote Yakobo akipata encounter. Hata alipokuwa kwa baba yake hakupata encounter. Alipoenda sehemu babu yake miaka 120 akaanza kupata encounter. Ngoja niwaambie, twende kwenye upande wa giza. Kuna watu siku unaporudi kijijini kwenu ndipo kuna baadhi ya ndoto unaanza kuziota. Ndipo unaanza kuota manyoka, unaanza kuota unakimbizwa. Kuna sehemu ukiingia poto la hapo linakujua wewe, you belong there. Babu yako alifungua poto la giza. Kuna encounter zinaanza kutiririka kwa sababu mtu mwenye device amekuja kuchomeka kwenye chaji. Zinaanza kutiririka. Na ngoja nikwambie, kuna wengine ni upande wa nuru. Kuna madhabahu ambayo umekuwa dedicated na hiyo madhabahu. The moment umeingia kwenye hiyo altar, hiyo altar inakutambua. Either umeomba hujaomba, presence ya pale inakutambua wewe ni wa uzao wa Godfrey Benjamin Kehogo. Starting from there, kuna presence inaanza kukusemesha. Kuna uwepo unaanza kukusemesha. Kuna vitu vinaanza kushuka. Sio kwa sababu nyingine, you are on the right location. Alafu alipoamka Yakobo asubuhi, Yakobo akasema, akasema mahali hapa kuna Mungu. Biblia anasema akachukua mafuta akayamwagia. Ende anaongea, Mungu asemi. Alafu akaweka nadhiri. Akasema, Mungu ukinipa chakula, ukinipa mavazi, ukanilinda niendapo, nitarudi na kutoa sehemu ya 10 ya utakavyonibariki. Mungu hakusema ndio wala hapana, ila haikumaanisha Mungu asikii. Mungu alisikia akakaa kimya. 20 years later, Mungu anamtokea tena kwenye ndoto. Kitu cha kwanza nadhani kwenye 38 sijui 33, Mungu anamwambia hivi, mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikoniwekea nadhiri. Nadhani 28. Kule ulikoniwekea nadhiri, kule ulikonitolea sadaka, mimi ni Mungu. Hasemi Mungu wa sehemu nyingine, anasema Mungu wa Betheli. Ni kwa sababu Betheli babu yako alipatakasa. Anamwambia toka sasa, rudi mpaka Betheli ukanitengenezee tena madhabahu nyingine. So unaweza ukawa unamuomba Mungu ukiwa kwenye location ambayo kuna uwepo wake, usizani Mungu asikie hayo maombi. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na device yako iko vizuri, ukatuma message na haupati notification kwamba ile message imekuwa delivered. Haimaanishi message haijaenda, hata kama haijajibiwa. Kuna muda unatuma na unaamini kabisa imefanya nini, imefika. Kwa nini unakuwa na uhakika na device ya mwanadamu kwamba nimetuma mtu alikuwepo Marekani amepokea? Huna haja. Hey, you are 100% sure hata kama hajakupigia. Kuna muda unamtumia mtu pesa, huhitaji kuconfirm kwake kwa sababu imetoka kwenye akaunti yako. Huhitaji kumuuliza umepata ama hujapata. You are 100% sure imemfikia. Why not trusting in God when you are on his presence? Ukiwa kwenye uwepo wake, kwa nini unakuwa na mashaka hivi Mungu amenisikia? Means you are not on the right location. Ukiwa kwenye location sahihi, you don't need someone to come and prove to you. We mwenyewe unajua Mungu amenisikia. Kwenye uwepo huu Mungu amefanya nini? It's just about time. Mungu atakwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Kule ambapo nilikukalia kimya, kule ambapo sikusema chochote, nilikusikia mwanangu, nilikuwa nakusubiria muda ufike. Kuna vitu vitaanza kutokea Kwa sababu kuna mystery, kuna siri umeanza kuzijua zinazohusiana na uwepo wa Mungu. Hautakuwa unalalamika. Unasema kwa sababu nipo sehemu sahihi, huyu Mungu amenisikia. Kama hajanijibu, kuna sababu hajanijibu. Let me wait. Issue ya pili, hiyo ni ya kwanza kwenye location. Uwepo wa Mungu unaweza kukaa kwenye location. Uwepo unaweza kukaa kwenye vitu. Uwepo unaweza ukafuata vitu. Kwenye Kutoka nadhani 22. Kutoka 22 nitafutie. Hivi mstari wa ngapi? Wa 5 ngapi? Mungu anamwambia Musa, na unitengenezee sanduku la mti wa mshiti. Mshita sijui mshiti. 25, not 22. 25 mstari wa 8.
Kutoka 25 mstari wa 8.
Kutoka.
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
And let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Waambie wanitengenezee patakatifu ili mimi niweze kukaa. Ilifika muda Mungu hataki kila saa Musa peke yake. Akasema, Musa, kuna kitu nataka nikifanye kirahisi. Hamta nitafuta kwa sababu mnaenda Horebu kwenye mlima. Nataka sasa nitoke kwenye mlima. Nataka niwe kwenye kitu kirahisi. Mtakapokuwa mnatembea, kwa sababu mmekitengeneza, uwepo wangu utakuwa unaenda na ninyi. Hamta nitafuta mfike afu mrudi tena kwenye mlima. Ninatoa sasa uwepo wangu kutoka kwenye mlima, ninaweka uwepo wangu katikati yenu. Anasema hivi, nitengenezeni, mnifanyie patakatifu. So ili aweze kuja kudwell uwepo wake, uwepo, anasema lazima mtengeneze kitu. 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 Mungu anaweza akakaa, uwepo wake unaweza usiwe kwa mtu, usiwe kwenye location, ukawa kwenye nini? Kitu unachokitengeneza. Alafu watu wa zamani, kina kipindi cha kina Musa hadi kipindi kinakuja cha kina Yesu, walikuwa wanajua uwepo wa Mungu unaweza ukakaa popote, hawa watu. Na ndio maana Dar es Salaam Pastor Bishop Sunbella, kuna kipindi anakuwaga na ibada za viti. Mshaikuonaga? Alafu watu wanakuja wanakaa kwenye nini? Kiti, wanafunguliwa kwenye kiti. Means uwepo wa Mungu mtu anaweza kuweka kwenye kitu na kitu kikareact. Nimeanza kusema ya kwanza location, ya pili kitu, ya tatu mtu. Kwenye kitu chochote Mungu anasema mnifanyie patakatifu ili niweze kukaa wapi? Katikati yenu. Musa, tengeneza patakatifu. Ukipatengeneza patakatifu, kuna mazingira ukitengeneza ni lazima uwepo wa Mungu uje, wapendwa. Hey, narudia tena. Kuna mazingira ukiyatengeneza, hey, kwa maagizo ya Roho Mtakatifu ukiyatengeneza, yani uwepo unashuka. Ningoja nikwambie, ni kama ulimwengu wa giza, kuna vitu wachawi wanajua. Mchawi akitaka sehemu hii iwe poto yake, kuna vitu anakuja kuvifanya. Ataleta kibuyu, ataleta kiashera chake, ataleta kitambaa cheusi, ataleta kitambaa chekundu, ataleta tunguli, ataleta sijui shanga. Vile vitu kwako wewe ni vya kawaida, kwenye ulimwengu wa roho ni vitu vinavyoweza kuattract ulimwengu wa giza. Na ndio maana hakuna uende kwa mganga asiwe na shuka jeusi, shuka jekundu, wengine jeupe, asiwe na tunguli, shanga, ungo, manyanga. Wangapi tumeenda kwa waganga? Soda baadaye amekuwa mkweli. Wewe unasema hujawahi kwenda.
Kuna watu wameenda kwa waganga mpaka sasa hivi wanadaiwa, wamekopa. Kalipe deni la nani? La mganga. Ni madai. Ukija kwangu naomba anakudai, kamlipe kwanza. Yaani huyo ni dhuluma. Kalipe kwanza kwa nani? Kama una namba yake nipe nimpigie. Mganga unamdai mwanangu. Bei gani? 300,000. Achukua 300,000 yako. Ili usiwe na madai. Sasa mnataka deliverance afu deni la watu 500. Lipa. Kuna vitu Mungu akaanza kumwambia Musa. Sitaki tusome, lakini kitu cha kwanza akamwambia hivi, nenda kanitafutie mti wa mshiti. Mshita, eh? Yes. Swala kujiuliza, kwa nini Mungu hajasema kanitafutie mpera? Kwa nini Mungu hajasema kanitafutie mkaratusi? Kanitafutie mti unaoitwa mshita. Means kulikuwa kuna miti ipo katikati yao na hawajui kuchukua hiyo miti inaleta uwepo wa Mungu. Nilisoma kitabu cha Enoch ngana na yani nasomaga kile kitabu afu nasemaga naachaga kukisoma. Alafu nakaa tena nasoma. Mungu anasema hivi, mojawapo ya adhabu aliwapa wale malaika walioasi, walikuja kuwaonyesha wanadamu duniani siri Mungu alizozificha duniani. Mojawapo sehemu ambapo kuna madini, walikuja kuwaonyesha wanadamu kwamba hii hapa kuna madini, lakini Mungu ameyaficha msiyaone, sisi tunawaonyesha madini yote na ndio maana madini yanakuwa associated na nguvu za giza. Sio wangapi wanajua? Ni kwa sababu waliokuja kufungua siri sio Mungu. Mungu aliwaficha kwanza wanadamu hadi wakati ulio sahihi. Wale walivyokuja, kitu cha kwanza ukisoma kitabu cha Enoch, wakaanza kuambia hapa kuna sulfur, hapa kuna uranium, hapa kuna dhahabu, hapa kuna hiki. Mungu alikuwa anasema sio wakati sahihi wa kuwafunulia wanadamu, lakini hawa jamaa wametoka mbinguni na siri za Mungu, wakaanza kuwafunulia wanadamu. Mungu anamwambia Musa, usichukue kila mtu, usichukue mwarobaini. Haufai kusababisha uwepo wa Mungu uje. Ukisoma pia sehemu nyingine Biblia inasema na Abraham akakaa chini ya mwaloni, Debora akafa akazikwa chini ya mwaloni. Ukisoma kwenye Biblia mwaloni unatajwa sana, mti wa mwaloni haukuwa mti wa kawaida, ulikuwa ni mti ambao uwepo wake unasababisha uwepo wa Mungu kushuka. Hata Abraham anakutana na wale malaika waliomtembelea, Biblia inasema alikuwa chini ya mti unaoitwa mwaloni. Hata Gideon wakati Mungu anamtokea anamwambia shujaa, alikuwa chini ya nini? Mwaloni. Kuna mazingira ya miti, sio miti ya kawaida. Hata wewe ni shahidi, ukiendaga nyumbani kwenu kuna mti ukiuona unajua hapa kuna majini hapa. Haswa miti gani?
Mbuyu.
Kwa nini mbuyu? Kwa sababu una historia nao. Ule mbuyu tulishautakasa ule. Na ukitaka encounter za kimungu kakaa chini wa nini? Mungu anamwambia Musa, kitu cha kwanza, nenda katafute jangwani, utafute mti unaoitwa mshita. Niliusoma mshita. Mshita una sifa mojawapo, mshita hauliwi na wadudu. Mshita una uwezo wa kuhimili mazingira yoyote. Ni mti ambao umekuwa designed kusurvive mazingira yoyote. Ni mti ambao hakuna mchwa anayeweza kuusogelea. Anasema tafuta huo mti. Alafu alipopata huo mti, Mungu anaanza kumpa vipimo. Pima kipande hiki, pima kiasi hiki, lakini material yote yatokane na nini? Mshita. Unaweza ukauchukua mwembe ukatengenezwa, lakini Mungu akija akaujua huu ni mwembe, Mungu uwepo wake haukai. Mungu anautaka nini? Mshita.
Ngoja nikwambie, mshita unaweza ukaresist magonjwa. Mshita unaweza ukaresist mchwa. Mchwa anaweza akaja akiujua huu ni mshita, anakimbia. Mshita uvunjiki ovyo ovyo. Mshita ni mgumu. Ngoja nikwambie, ili Mungu ashuke kwenye mazingira yako, kuna sifa Mungu anatamani kuziona ndani yako. Mungu anatamani kuona una uwezo wewe mwenyewe wa kusema dhambi hii sitendi. Hata nishawishiwe kiasi gani, I cannot do it. Mungu anatamani kukuona una sifa za mshita. Unaweza ukaiona kampani yako haikupeleki inapotakiwa, unasema kwa sababu ya uwepo wa Mungu niko tayari kuachana na best, best, best of my friend. Ngoja kwambie, endelea kucompromise na cycle yako. Kadri unavyoicompromise ndivyo uwepo wa Mungu unachelewa kuja kwenye maisha yako. Endelea kucompromise baadhi ya watu kwenye maisha yako. Kadri unavyoendelea kuwa entertain, Mungu hakuoni kama mshita, anakuona kama mpera. Anasema hold on, hold on, hold on, ni mwanangu lakini hana sifa ya mshita. Mshita huko jangwani, kila mtu anapita na uona, hajui kwamba unaweza ukasababisha. Sizungumzii kuomba, nazungumzia material unakuwa nayo yanasababisha Mungu aweze kushuka. Nilikuwa namsoma Mariam. Nikasema Mungu kwa nini alimchagua Mariam bikira? Kumbe Mariam, Mungu sababu tu ya kuwakataa wanaume. Yuko na Yusufu, sikose Yusufu anaomba, analia, anamwambia sikupi mpaka ndoa. We mwanaume tu akitoa chozi kidogo, bra, akikutishia tu sikuoi. Huku Pacome, huku nani? Zuzu, Zizu sijui. Mariam anamwambia hivi Yusuf, haijalishi umetoka katika ukoo wa Daudi. Sikiliza, mimi Mariam never, mpaka ndoa ndo nitakupa. Mungu akasema, huu ndo mshita ninaoutafuta, niweke roho yangu. Mimi kuna mabikira wengine, Mungu ni kweli mabikira akisema hawa wakikutana na mtu anaitwa Yusufu wamempa. Kwa sababu hiyo Mungu afanye nini? Haendi kwao. Sasa hivi unaweza ukajisema wewe ni mshita kwa sababu hujakutana na mazingira yenye maji. Mshita aliopata Musa ulikuwa huko jangwani. Unaweza ukasema na mimi nina stamina. Yaani mimi hata ukiniweka mbele ya walevi wanakunywa sinywi, ni kwa sababu hujapata nafasi ya kukaa na nani? Walevi. Kuna siku tuenda na mama hapo Shoppers. Tunaangalia hivi. Naona kinywaji kinauzwa 800,000. Kingine 1,000,000 sijui na ngapi. Sasa mke wangu alitokaga huko ananitaja hiki baba hiki we. Yaani mama anajua kuliko mimi. Sasa mimi sijakuwepo huko. Yaani hii ukichanganya na hii. Kama mke wangu unajua vyote. Anasema hey. Nilitokea ngamba nikununulie. Ah, hapana baba. Nafsi yangu imefanya nini? Imeokoka. Swala kujiuliza, umeitwa kwa rafiki yako, unakuta mizinga ile. Hakuna mchungaji, hakuna mama mchungaji, hakuna mpendwa, na wale marafiki zako hawajui kama umefanya nini? Umeokoka. Swala kujiuliza, utaacha utakunywa? Umesafiri basi, hauko Tanzania, uko Uingereza, hawakujui, uko peke yako, una access ya kila kinywaji na unajuaga ladha. Ujue bora ambaye hajawahi kunywa, wewe unajua taste. Na hapo hapo unasema hata nikinywa nikirudi nitaomba toba, maisha yatafanya nini? Yataendelea. Utaacha. So Mungu anaweza akakuona kabisa wewe bado ni mpela, sio nini?
Mshita anasema ngoja nikuache kidogo. Mshita hautegemei mazingira. Hey, ukimweka jangwani ana survive. Ukimweka baharini ana survive. Ukimweka kwenye mawe ana survive. Mshita unamtegemea Mungu mweza wa yote. Musa anaambia usitafute mti mwingine. Usitafute mtu mwingine. Jiangalie, mimi ni mshita au mimi ni mkaratusi? Mimi ni mwarobaini. Mwarobaini sifa yake unatibu magonjwa mengi. Kila mtu unamuonea huruma. Mwenye malaria akija akichukua maji anapona. Mwenye kisukari anapona. Mwarobaini una huruma. Wewe ni mwarobaini, ni mshita. Mungu akuchague kusema material ya huyu nitatumia ili uwepo wangu ukae. Au ni mwiba. Mtu akijichanganya kidogo umemchoma, maumivu, anga iko ndani yako. Yaani mtu asikuchune kidogo, bahati mbaya kofi, akikosa kofi neno utakalolitoa anapata maumivu wiki nzima. Kweli Beatrice ndo kaniambia hivi mimi, mbona anaonekana ameokoka? Nataka nikwambie, if am I speaking to someone here? Presence ya Mungu kutembea na wewe, anza kujiona mti wangu wa ndani ni mti wa aina gani? Kwa nini uwepo wa Mungu utembee na mimi wakati Mungu anatafuta material? Mimi nitakuwa sehemu. Ngoja nilikuwa nasoma hili somo nasema hivi mimi kweli natembea na uwepo wa Mungu au Mungu tu neema yake ananionea huruma? Mbona kuna vitu vinanishinda? Yaani mimi pasta wako ndo naongea hivi. Wewe hali ikoje? Na ndio maana Mungu analiletaga neno lake ili tujifunze na kuweza kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, Musa anaambiwa ukitengeneza, chukua dhahabu, mwaga, cover mshita na dhahabu. Dhahabu kawaida yake haichuji. Dhahabu sifa yake inakaa milele. Dhahabu inaweza ikasababisha kitu kikapanda thamani, lakini dhahabu inapita, kuna kitu kinaitwa moto. Kuna centigrade ngapi inachomwa dhahabu? 500 plus, eh? 5000, eh? Yes. Means Mungu anamwambia Musa, katafute dhahabu, sijui utazipata wapi. Tafuta dhahabu. Means izipitishe, chukua vyuma vyuma, pitisha kwenye moto, kwenye centigrade zaidi ya 5000. Ndio ninavyoambiwa. Kwa wataalamu mtaniambia. Choma. Ukichoma kitakachotoka kile na chenyewe kichukue. Material ya pili Mungu anamwambia ili uwepo wangu uje, natafuta dhahabu. Sitafuti chuma cha kawaida, sitafuti shaba. Natafuta dhahabu, kitu kinachoweza kupita kwenye matatizo, kitu kinachoweza kupita kwenye moto and yet bado kikatoka. Mungu akikuangalia unaweza kustahimili kupita kwenye hiyo centigrade 5000. Ngoja nikwambie, maji ambayo unaungua wewe ni centigrade 100. Halo? Centigrade ngapi? 100. Ukiingiza kidole hivi unababuka. Sasa Mungu hataki kitu kinachoishia 100 wala 1000. Anataka kitu kinachoweza kupita kwenye centigrade 5000. Wamechukua nyumba yako, bado utasimama na Mungu. Wamekufukuza kanisani, bado utasimama na Mungu. Wamekusingizia maneno, wamekuletea kashfa, Unapitishwa kwenye nini? Moto. Bado utamtegemea Mungu. Ngoja nikwambie, unajua unadhani una imani imesimama, ngoja majaribu yaje, ndo tutajua imani yako imepita kwenye moto au bado iko kwenye maji. Unasema unampenda Mungu, kuna sehemu unaweza ukapita. Kuna sehemu unaweza ukapita. Unasema Mungu, enough is enough, usiponitoa leo basi mimi na wewe. Mungu anasema hiki chuma, uwepo wangu hauwezi ukakaa juu yake.
Ngoja nimwache kwanza. Centigrade yake imefika 200, haijafika hata buku. Kuna watu centigrade zenu ziko 5. Sizungumzii 100, ziko 5. Ukipita tu kidogo unabaki na maumivu, ni kwa sababu tu hujasalimiwa na baba mchungaji. Yaani kuna watu kwa sababu sijakusalimia tu baba mchungaji anafanya nini? Ananiuzi. Kwa nini baba mchungaji hajanisalimia? Ananipita. Kuna mmoja alikuja anasema mama mchungaji simpendi. Kwa nini umpendi? Yaani akifika anavyoniangalia kumbe ana mizimbwa. Alipofunguliwa ni best friend wa mama mchungaji, BFF. The same BFF anaweza akatumika kutest temperature ndani yako. Mnanielewa? Mnanielewa? Sikiza nikwambie, Mungu uwepo wake anamwambia Musa, tafuta aina hii ya material, hata ikipita kwenye moto bado itafanya nini? Itachomoka. Yes, una miaka 58, Mungu hajakupa ndoa, bado utamwamini? Yes, una ugonjwa, nasikia wengine wakiponywa, wewe hauponywi, unapita kwenye moto, bado utamwamini Mungu ili uwepo wake uzidi kukaa. Hatafuti. Ngoja nikwambie, kulikuwa kuna material ambayo pia yangepakwa kwenye mshita yangefaa, lakini Mungu hachukui kila material. Means uwepo wa Mungu hauendagi kwa kila mtu. Narudia tena, uwepo wa Mungu hautembei na sio kwa sababu tumeokoka kila mtu ana uwepo nini wa Mungu. Kuna aina ya watu wanaotafuta. Jiangalie, ukipitishwa situation gani unaweza kumwacha Mungu. Ukianza kujiona huwezi kustahimili, jua kuna level ya uwepo wa Mungu kutembea na wewe. Hello? I wish kuna siku nije nimsikie mtu anatoa shuhuda. Nilipita katika hili, nilinyang'anywa hivi. Sio nimevipata ndo nashuhudia. Nimevikosa vyote, lakini bado ninamwamini Mungu. Imani yangu bado iko kwake. Imani yangu haiko kwa vitu nilivyovipoteza. Sijawahi kumsikia. Kuna mmoja tu alikujaga mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa kwenye ile jengo, akasema nimepoteza baba, sio nimepoteza na nini, lakini nimekuja kumshukuru Mungu, amewachukua, bado ninampenda Mungu. Lini utakuja kushuhudia? Sio kwa sababu umevipata. Uje kushuhudia kwa sababu vimeondoka kwenye maisha yako, and yet bado unamshukuru Mungu kwa sababu vimeondoka. Kila mtu akishuhudia amepata. Kila mtu akishuhudia amepata. Kila mtu akishuhudia anamshukuru Mungu amefanya nini? Amepata. Lini utakuja sasa sema ninamshukuru Mungu? Nilikuwa nina mtoto, mimba ya miezi 6, 7, 8, alafu miscarriage imetoka. Nimepoteza. Lakini namshukuru Mungu bado ninaishi. Ninamwamini Mungu bado atanipa tena. Unapitishwa kwenye nini? Moto. Ukianza kuona unapitishwa kwenye moto, ukitoka unalalamika, ujue kuna level ya kutembea na Mungu na kumexperience Mungu haitakuja kukaa kutokea kwako. Kitu cha tatu. Muda unakimbia, sijafika hata robo. Kwa sababu tutaenda nayo. Anamwambia tengeneza kiti cha rehema. Ukisoma hiyo 25 yote, mimi nafanya summary. Anamwambia kitengeneze kiti cha rehema ukiweke ndani ya sanduku. Nitakuja na kuketi kwenye kiti cha rehema. Sikiza, kiti ni kawaida, alafu watu watakiona kiti na kwa sababu hawana macho ya rohoni hawawezi kumuona Mungu. Na ndio maana nasema ufunuo huu Baba Sanbela alifunuliwa. Anaweka kiti, anakuambia kalia tu iko kiti. Kwa sababu gani? Anajua pale Mungu yupo. Musa anaambia hivi, tengeneza kiti, lakini hutakaa kumuona Mungu kwa macho haya, ameketi kwenye kiti. Lakini Mungu anamwambia hivi Musa, nitakuja na kuketi kwenye kiti cha rehema ili niweze kuwarehemu. Means Mungu anachokitafuta ni watu ambao muda wote watakuwa wanamtegemea Mungu. Akidondoka Ananyanyuka anaenda kwenye kiti cha rehema. Mungu anasema huwapinga wenye kiburi. Ukianza kuona unatenda alafu unatafuta justification kwa nini umefanya na sio kutafuta rehema, ujue utatumia muda mrefu sana uwepo wa Mungu kutembea na wewe. Yes, Mungu anajua utakosa tu, hajaanza kwako. Mungu anawaambia Israeli, lazima nitengeneze mazingira ya kiti cha rehema kiwepo kama mnataka niweze kuja na kukaa. Otherwise, msipokuwa na kiti cha rehema mnachokikimbilia na kumwomba Mungu, sitoweza kushuka. Kitu cha tatu anachoambiwa Musa akitengeneze, tengeneza kiti cha rehema. Kila mtu atakuwa anakuja kuomba rehema. Means kwenye maisha yako kama unataka kutembea na uwepo wa Mungu, hakikisha rehema, hakikisha kila saa unakuwa mtu wa rehema. Na ndio maana ukiangalia kila maombi yetu sisi, hata tukiomba sasa hivi tutaomba kwanza rehema. Baadaye tena hata kama hatujatenda dhambi hatujihesabii haki. Kwa sababu tunaweza tusikose kwa maana ya nje, lakini ndani yetu tunakosa. Yaani unamweza ukamwona Pastor Godfrey hapo, umeshapiga picha, angekuwa mume wangu yule, tayari tushapata watoto. Unaanza kuwa na picha wakati unajua kabisa Pastor Godfrey ni mume wa mtu. Hujamwambia mtu, ndani yako. Biblia inasema amuonaye mwanamke kwa kumtamani ameshafanya nini? Hata we kwa kumwangalia tu pastor kwa kunini? Kwa kumtamani. Sasa sisi wanaume oye. Wanaume oye. Jitetee tu. Unaweza umekaa na mke wako anapita, unaangalia unaibia kwa jicho ambalo mke wako asifanye nini? Mke wako anaweza asikuone, ila Mungu aonaye sirini. Na unaweza usimwangalie, lakini macho ya ndani yanamtazama. And yet hakuna mtu alifanya nini? Mungu anataka ukirudi ndani yako mwambie Mungu nisamehe, hata kwa kuangalia, kwa kutamani. Ufanye nini? Samehe. Muda mwingine unawezekana ukawa na wivu tu kwa sababu mtu fulani amesogea ndani, nje unamwambia Mungu akubariki, ndani unasema huyu naye anatutesa, ili gari siliharibike tu, ili wote angalau basi tusiwe na makelele. Hivi anatuona hivi, anataka kutuona sisi wengine sio wanaume kwa wake zetu. Hakuna mtu ameiona ila Mungu ameiona. Sikiza, Mungu anasema hivi, kuwa mtu wa rehema, kwa sababu kuna dhambi zingine hautamani kuzifanya, lakini unafanya nini? Paulo anaandika anasema hivi, nisilotamani kulitenda ndilo ninalo litenda, na lile ambalo natamani nilitende silitendi. Mungu anamwambia Musa, tengeneza kiti cha rehema. Means kwenye maisha yako kuwa mtu wa toba. Mtu wa toba. Maisha yako yawe ya toba. Usijihesabie haki kwa sababu haujafanya vitu vinavyoonekana. Kuna visivyoonekana kila dakika unatenda. Ambaye Mungu tengeneza mtu mshite. Kitu cha nne ambacho anamwambia hivi, weka na ushuhuda. Lete sahani, alafu anamwambia hivi, kachukue mkate wa mana uweke, ili vizazi vyenu vije kuona na kushuhudia Mungu aliwatunza mkiwa jangwani. Anasema katika hilo sanduku hakikisha unaweka nini? Mkate. Weka ushuhuda, weka mana. Mungu anasema nikiuona mti umekuwa covered na dhahabu, alafu kuna kiti cha rehema, alafu juu ya ile meza kwenye lile sanduku la ahadi ni uone mkate umewekwa juu ya sahani, mimi Mungu nitashuka, uwepo wangu utakuwepo katika hilo sanduku. Mkate manake nini? Neno la Mungu, chakula. Mungu anatamani kuona sanduku lake lina chakula. Biblia inasema ule mkate haukuwahi kuharibika miaka na miaka, mkate hauozi. Means Mungu anatamani ili utembee na uwepo wake kila siku, shibisha roho yako neno la Mungu.
Neno la Mungu. Sikiza nikwambie, waombaji wasiokuwa na neno hawana matokeo kuliko mtu mwenye neno akawa naomba. Mtu mwenye neno kuna confidence anajengeka nayo. Mtu mwenye neno kuna stamina anakuwa nayo. Mtu mwenye neno kuna tumaini anakuwa nalo. Na neno likafanyika mwili likakaa kwetu, tukauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Means kitu kingine kikubwa, unataka uwepo wa Mungu utembee na wewe. Nataka nikwambie, jaza roho yako neno la nani? La Mungu. Hakikisha siku isiishe hujatafuta neno. Kuwa na njaa ya kulitafuta neno la Mungu. Kuwa na kiu ya kulijaza neno la Mungu. Wapendwa, katika vitu hivi vinne, vitu vingapi? Vinne. Ukiweza kumaintain hivi vitu vinne, nataka nikwambie uwepo wa Mungu kwenye maisha yako hautakaa kuondoka. Sasa nikikuuliza mara ya mwisho ulifungua lini Biblia? Ni Jumapili kama ya leo. Ndio ulifungua nini? Biblia. And yet ukija unataka uwepo wa Mungu. Mungu uliangaliaga neno lake na kufanya nini? Kulitimiza. Analitafuta neno lake, sio lako, neno lake ndani yako. Means yuko Mungu ana search. Ana search. Anamtafuta mtu aliyejaa neno. Mtu aliyejaa neno. Mtu aliyejaa neno ana uwezo wa kuactivate, ana uwezo wa kubadilisha bahari ikawa nchi kavu. Mtu aliyejaa neno anaweza kalibadilisha jangwa likawa na kitu. Mtu aliyejaa neno, adui anamuogopa mtu aliyejaa neno. Wakati shetani anamjaribu Yesu, Yesu alimshinda kwa sababu ndani yake kumejaa nini? Neno. Wapendwa, hatumshindi shetani kwa sababu ya maombi. Tunamshinda shetani kwa sababu ya neno lililojaa ndani yetu. Tukiliongea tunaliongea kwa mamlaka, ndio inaitwa maombi. Maombi yako yana neno. Kuna watu wanasema mimi siwezi kusoma neno, lakini kuomba. How? Unaomba nini? Unaomba nini? Unaomba nini? Unadhani shetani anaogopa? Anasita ukiwa huna neno. Shetani anaogopa na mtu anaomba dakika 10 lakini amejaa neno. Sasa ukiwa umejaa neno afu unaomba masaa 6, you are very dangerous. Very dangerous. Hakuogopi kwa sababu unafunga. Anakuogopa kwa sababu katika kufunga kwako kuna neno. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na neno la Kristo na lijae, na lijae, sio lijae lisiharibike. Unaweza ukatoka kwenye shida kwa sababu kuna neno la kukutoa kwenye hiyo shida. Kama una neno una nini? Unadondoka. Mungu akasema ukiweza kuweka hivi vitu vinne, Biblia inasema hivi, sanduku langu hamna haja, litakapokuwepo sanduku langu kuna ushindi unakuja. Wana wa Israeli, Musa alipotengeneza ili sanduku, walikuwa wakitembea nalo, kuna vitu vilikuwa vinatokea. Kuna miujiza ilikuwa inatokea. Kuna muda walikuwa wakiingia kwenye kambi za watu, kwenye nchi za watu, kwa sababu wana sanduku. Imagine watu walikuwa wanatingishika. Kuna muda waliingia Yeriko kipindi cha Yoshua, kwa sababu wana sanduku. Kila asubuhi wamebeba sanduku, wanauzunguka ukuta mara hii moja. Kesho yake tena wanabeba sanduku makuhani, wanatembea, hawaongei chochote. Uwepo wa Mungu unatembea nao. Mungu anasema kwa sababu nimeona mmetengeneza haya mazingira, I will dwell. Mstari wa ngapi? Wa 20 ngapi? 25 hapo hapo kutoka 22, sijui 25. Anasema nitashuka, nitakuona. Nimepatia?
22.
22 anasema nami
Sasa, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema.
Sikiza, nami nitaonana nawe hapo. Hapo wapi? Kwenye sanduku lilotengeneza. Means Mungu akiona umetengeneza namna hii ndani yako, Biblia inasema nami nitaonana na wewe hapo. Nami nitakuja na kukaa kwenye iko kiti cha rehema. Hey. Hey. Anamwambia Musa, huna haja ya kwenda sehemu nyingine. Alafu anasema popote mtakapokuwa mna move. Sikiza, yani Musa hajaita uwepo wa Mungu, ametengeneza mazingira. Mazingira.
Mazingira kwenye kitu yametengenezeka, uwepo wa Mungu unashuka, unashuka na kukaa. Anasema nami nitashuka. Na anaposema Mungu anashuka, unajua anashuka na vitu vyote vitatu. Utukufu wake unashuka, nguvu zake zinashuka, neema inashuka ya kukupigania, lakini ana uwezo wa kufukuza kila kitu. Mnakumbuka uwepo wa Mungu na vitu vitatu, eh? Baada ya kujua hivi, Joshua hana haja ya kushika nyundo apige ukuta wa Yeriko. Anakuwa na sanduku tu, anazunguka, anakaa kimya. Siku ya saba wanazunguka mara saba, alafu wanapiga kelele. Kuta zina, unajiuliza kuta zilidondokaje? Kuna nguvu isiyoonekana ipo kwenye kisanduku kidogo tu, ni kidogo tu, lakini uwepo wa Mungu ambao uko ndani ya hilo sanduku unatingisha, unatingisha, unatingisha. Uwepo wa Mungu means Mungu anachokitafuta. Kuna mazingira ukitengeneza, aidha umeokoka au haujaokoka. Narudia tena, kuna mazingira. Wana wa Israeli sio kwamba walikuwa watakatifu. Kuna mazingira walimtengenezea Mungu. Wewe kwambie, unaweza uwepo wa Mungu ukatengeneza mazingira kitu ukaja, lakini usikae. Ni vitu vitu tofauti. I will explain it later. Hawa watu, kuna kipindi Yoshua anataka kuvuka Jordan, Mungu akamwambia, waambie makuhani wabebe uwepo wangu, na nyayo zao zitakapokanyaga katika mto wa Jordan, maji yatakaa kama vichuguu, ni kwa sababu mna uwepo wangu. Alafu akamwambia waambie makuhani waende mpaka katikati ya Jordan, alafu watu wapite. Alafu uwepo wangu ukiondoka ndani ya Jordan, mto unarudi kama kawaida. Ni kwa sababu uwepo unatenga maji. Nothing else. Uwepo wa Mungu ukitembea na wewe, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinagoma kuondoka, vitaondoka kwa lazima. Kuna vitu vilikuwa vitakiwi vitatokea kwa lazima, kwa sababu watu hawataweza kuona, lakini wewe unajua hapa kuna Mungu. Hey, kuna mfalme anaitwa Yehoshafat. Alizungukwa na wana wa Amon, akazungukwa na wana wa Moabu, akazungukwa na wana wa Seiri. Mnakumbuka hiyo historia? Hey, yeye hakuwa na sanduku, lakini kuna mazingira aliyatengeneza. Kuna mazingira unaweza hatuna sanduku leo hii kwa sababu sanduku lilichukuliwa na Babylon likavunjwa vunjwa likapotea. Lakini kuna mazingira unaweza ukatengeneza, nguvu za Mungu zikatembea na wewe. Kuna Mungu anahitaji standard. Narudia tena, Mungu anahitaji nini? Standard. Biblia inasema Yehoshafat akarudi akaomba, akaomba, alafu kuna nabii akaja akamwambia, akaanza kumtolea unabii. Yehoshafat akaongea na kusanyiko, alafu Yehoshafat Biblia inasema akawatafuta watu wanaoweza kuimba katika ubora wake. Sio kila mtu. Hey, watu wenye ubora, kitu bora. Yes, wote ni watoto wa Walawi. Yes, wote wana upako, lakini sio wote wanaweza kuimba. Means kuna standard ambayo ukimwimbia Mungu, ukiimba, ngoja niwaambie, kuna standard mtu akiimba hata kama hajaokoka, kuna atmosphere inafunguka, ila haitakaa. Hivi unajua kuna nyimbo hata kama umeokoka ukaanza kuimba za kidunia, unafungua poto la shetani, end yetu umeokoka. Halo? Hivi unajua kwamba kuna nyimbo ikianza kuimbwa hapa, machozi yanakutoka. Kuna nyimbo ikianza kuimba kuna uchungu unaingia. Kuna nyimbo ikianza kuimbwa kuna uchungu unaondoka. Kwa hiyo watu wa saikolojia wameokoka, lakini wana uwezo wa kuongea na wewe alafu uchungu ndani yako ukatoka. Na ndiyo hawajafanya, hawajaokoka. Means kuna level ya elimu wanayo ambayo inaweza ikaongea na kitu cha kispirit, kitu cha kiroho ambacho kiko ndani yako. Means Mungu kwanza tengeneza mazingira, tafuta the best of the best. Biblia inasema, hebu nitafute Yehoshafat pale chini. Nadhani sijui Samuel wa kwanza wa Wafalme. Biblia inasema akatafuta waimbaji waliokuwa bora. Yaani cha kwanza tafuta mwimbaji aliyekuwa bora. Cha pili awe Mlawi, mwana wa Asafu. Lazima atoke katika familia ya Walawi, huo ukoo wa Asafu. Lakini standard wawe bora.
Biblia inasema walipowekwa mbele wakamwimbia Mungu katika ubora wa sifa zao. Mungu akashuka, alafu Mungu akatuma spirit kwa wana wa Amoni na Moabu, wakaanza kuwaua wana wa Seiri. Walipomaliza kuwaua wana wa Seiri, wakarudiana wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kukatana mapanga wenyewe kwa wenyewe. Sio kwa sababu wameomba. Kuna level, kuna frequency ya kiroho katika ubora. Ukiimba katika ubora, kuna namna mbingu inafunguka, ni lazima ije. Kuna clip nilikuwa naangalia India, kuna wazee wanashikaga filimbi, wanapiga filimbi, wanamtwaga nyoka kwenye pango. Sio ngapi washaonaga cobra wala sio cobra wale. Wanakuja wanakaa kusikiliza nini? Nyimbo, filimbi, na wanasumu, lakini hawawezi kumgusa mwenye. Wanaweza wakatoka kwenye tundu lao kwa sababu ya sauti. Alafu pia ana uwezo wa kumrudisha nyoka akalala kwa sababu ya sauti. Hivi unajua, nilikuwa naangalia nyingine, wafugaji wa ng'ombe sijui na Australia sijui wapi, anapiga gitaa, ng'ombe wanasogea, wanasikiliza sauti, wanakaa, wanamsikiliza. Kuna standard ya kuimba, kuna standard ya kupiga, ina activate spirit kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kipindi na Baraka engineer wa Dar, kuna kitu kwa tunataka tukizindua kinaitwa thought therapy, zamani kidogo, ya kutiba kwa ajili ya wagonjwa kupitia mziki. So nikakutana na dokta mmoja kutoka hapa UDOM. Amesomea, nadhani yuko peke yake, amesomea masuala ya thought therapy. Akasema iko kitu huwezi kufanya, hakuna policy inaweza kuruhusu. Akaniambia unajua madhara ya kupiga mziki kwa mgonjwa, unaweza ukamuua mgonjwa. Kuna aina ya ala ukipiga huyu mtu ataanza kujisikia vibaya, utaanza kumuua. Kuna ala kweli ukipiga huyu mtu anaweza kanyanyuka. So ili upate ruhusa lazima kuwe kuna policy inayokuruhusu, inayokusupport. Otherwise unaweza. Akaambia niliendaga wakati anafanya research yake, aliendaga Lindi, kuna kabila la Wamakua au kabila gani Lindi? Nini sawa? Lindi kuna kabila gani? Wamweha. Wangapi Wamwela? Ah, yuko yes. Hongera. Anasema alifanya research yake akaenda huko. Akaenda akana tafuta namna gani mziki umekuwa connected na roho. Akaenda kwenye hiko kijiji. Na huyo jamaa ameokoka. Ni rafiki yangu. Kwa akaniambia jinsi mziki ulivyokuwa hatari. Alipofika akachukuliwa siku hiyo, akamwambia mtwende na wazee. Wakaenda kwenye pori. Walipofika kwenye pori akamwambia mkaa hapa sasa, ona kitu kitakachotokea. Wakaanza kupiga ngoma. Wakaanza kucheza kawaida. Wakaambia unamwona yule bibi amekuja na fimbo, muangalie mziki utakapochanganya. Hey, wakati wanapiga ghafla bibi fimbo ikatupwa kule. Bibi akaanza kuruka sarakasi. Ti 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 ti. Akasema sasa wameshuka na wameanza kuingia kwa watu. Akasema tuna uwezo wa kuwavuta kwa sababu ya na sio kila mtu anapiga ngoma. Kuna watu ni professional, wanapiga ngoma kwa kiwango ambacho wanatengeneza atmosphere, spirit zinakuja zinaanza kuingia kwa watu, na wale watu wanakuwa sio watu wa kawaida, wanakuwa ni watu ambao wamekuwa possessed na spirit kupitia ngoma. Nikasema hawa jamaa walimsoma mtu anaitwa Yehoshafat. Aliweka watu wenye, umepata? Watu wenye ubora. Ngoje. Hujapata tu mwanangu. Ninaombeni muwe mnasoma Biblia. Yes, Nyakati wa Pili 20:21. Utasoma 21 22 eh? Mungu akubariki Dennis. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 21 22. Tafuta, hakikisha mazingira yako yanakaa katika ubora. Kuna ubora ukiwepo, uwepo unatembea na mtu. Ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, na Daudi wakati Sauli roho mbaya imekuja juu yake, watu wake the servants wa Sauli wakamwambia hivi, mfalme, na tutafute Mtaalam anayeweza kupiga nini? Kinubi. Akipiga kinubi, roho chafu iliyopo kwa Sauli itaondoka. Uje watu wanadhani kwamba Daudi aliitwa kwa sababu ana roho wa Mungu. Daudi hakwenda kupiga kwa sababu ana roho ya Mungu. Daudi aliitwa kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa kupiga. Na kabla ya Daudi, means hawa watu walikuwa na experience kwamba mtu akiwa na roho chafu, akaja mtu anayepiga mziki, roho chafu inafanya nini? Inaondoka. Daudi hakwenda kupiga kwa walijuaje? Means ni kitu alichokuwa na kipractice. Daudi roho wa Mungu ilimpa access aonekane yeye kuliko watu wengine. Means Daudi hata kama angekuwa na roho wa Mungu afu sio mtaalamu. Biblia inasema the cunning, mtu mwenye ujuzi, mtu bora. Ndivyo Biblia inaniambia. Daudi alikuwa bora kwenye kupiga kinubi. Daudi alikuwa mtaalamu kwenye kupiga kinubi. Daudi anapiga ala za kinubi. Nilikuwa naangalia kinubi zina nyuzi. Alikuwa akipiga vidole vyake, kuna atmosphere inabadilika. Alikuwa haimbi, akipiga kinubi, wingu la giza linaondoka na wingu la nuru linakuja, na spirit iliyokuwepo ndani ya Sauli inaondoka kwa kupiga kinubi peke yake. Hawa watu walikuwa wanajua kuna wapiga kinubi ambao walikuwa ni bora kabla ya Daudi, ambao wakitaka kutoa mapepo hawakemei. Wakitaka kutoa mapepo ndani ya mtu wanamuita mtu anaweza kupiga kinanda katika ubora. Akipiga kinanda katika ubora, atmosphere ina change. Atmosphere ikibadilika, kuna kitu kinaanza kuingia. Unaualika uwepo, unaanza kutembea na wewe. Uwepo unakuja kwa sababu ya ubora. Ubora. Ngoja wapendwa, kuna frequency tukiimba hatuna haja kuombeana. Kuna frequency tukiimba, tukiongozwa na watu ambao wana ubora wa sauti, ubora wa kupiga, ubora wa vinanda, ubora wa ngoma, kuna atmosphere inabadilika. Sasa atmosphere inaweza kubadilika na Mungu akashuka, lakini asikae. Mungu sasa, kukaa kwa Mungu kunategemea vitu vinne. Umepita kwenye dhahabu, una rehema. Mungu anaweza kaja akafanya akaondoka. Akija hakikisha amekaa. Possess. Kupossess ni mchakato. Lazima upitishwe kwenye moto. Lazima uwe mtu wa rehema. Lazima uwe mtakatifu. Anaandika Zaburi 22 nadhani tumesoma. Anasema na Mungu ni mtakatifu, anakaa katikati ya nini? Watakatifu. Kuna Mungu kuja na Mungu kukaa. Kuna uwepo kukutembelea na uwepo kufanya nini? Kukaa. Ukiangalia mara nyingi uwepo wa Mungu unakuja leo, kesho hamna. Leo unaweza ukasema, leo Mungu amenishukia. Mungu hatakiwi kukushukia, Mungu anatakiwa kukaa. Akija amekuja. So ukisimama muda wote kuna nini? Kuna nguvu za Mungu. Ukianza kuona leo yupo, kesho hayupo, mwezi ujao ujue kuna vitu huwezi kumaintain. Eti wewe uwepo uje lazima uwe activated. Yaani ni lazima wakuboost. Ubustiwe ndo ujue bado uwepo wa Mungu hautembei nao. Uwepo wa Mungu ukija tu kwako, unakuja leo afu unarudi kuwa mkame. Kwa sababu Mungu kuja ni ubora ambao umeuleta. Unawezekana ukaja ukasifu, ukaimba, ukamtolea Mungu sadaka yako ya dhabihu ya kuimba, Mungu akikuangalia anashusha wingu lake. Alafu baada ya hapo ukitoka umerudi, yani unatoka tu pale umeanza kusengenya, wingu linafanya nini? Biblia inasema Daudi kila mara, ngoja nikwambie, kila mara Daudi, Sauli alipopata nguvu za giza,
Fanya chochote, sio kwa sababu fulani anakuangalia. Fanya kwa sababu unajua siri ya kufanya kwangu katika ubora, kuna atmosphere ninaitengeneza. Aidha nipo kanisani nitafanya kwa ubora, aidha nipo kwenye ibada nitafanya kwa ubora, aidha niko nyumbani nitafanya kwa ubora. Popote nitakapokuwepo nitafanya katika ubora. Na ukifanya kwa namna hiyo, kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako na uwepo wa Mungu utaanza kutembea na wewe. Kama Elia koti lake tu lilikuwa lina nguvu za Mungu, wewe sauti yako inaweza ikawa na nguvu za Mungu. Wewe makofi yako yanaweza kawa na nguvu za Mungu. Wewe nyumba yako inaweza kawa na nguvu za Mungu.
Hakikisha uwepo wa Mungu upo kwenye kila eneo ambalo upo. Unaweza ukaisababisha ofisi yako peke yako, ukiingia wanajua kuna mtu ameingia wa tofauti. Wengine watakuja ofisini, lakini akiingia mtoto anayeitwa fulani, anayetokea madhabahu fulani, mwenye ufunuo kuhusu kutengeneza atmosphere, unapoingia ofisini kuna wingu linabadilika. I'm telling you, ukijua hii siri utakuwa unatengeneza atmosphere kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako utatengeneza atmosphere, kwenye kazi yako utatengeneza atmosphere. Utajua ninaweza kubadilisha kuifanya madhabahu popote. Unapotoka nyumbani mpaka kazini, hakikisha ule muda una nyimbo za Mungu za kuabudu ndani ya gari lako. Muda mwingine haumpi mtu lift sio kwa sababu haupendi, ni kwa sababu ataharibu process yako ya kutengeneza madhabahu. Jifungie, fungulia nyimbo, worship, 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 nena kwa lugha, unatengeneza atmosphere. Sasa wewe ukiingia, cha kwanza TikTok, umbea wote wa Dar es Salaam unausikia, alafu unataka atmosphere. Never. Ukiwa nyumbani, kuna siku nilimtembelea miezi miwili, moja miwili, nilienda Arusha kumtembelea Disciple Lewis. Niliingia ndani ya nyumba yake. Ayayayayayaya. Yaani una sense kitu cha, yaani masaa 24 mtumishi sijui zile speaker ameziunganishaje. Kuna namna ala inapigwa, alafu kuna speaking tongues 24 hours. Ukiingia mule ndani kama ni mtu akilo, unaanza kunena kwa lugha kabla hujaambiwa nena kwa lugha. Kuna atmosphere ametengeneza. Alafu kwenye screen ile anaweka kama moto unawaka hivi. A tongue of fire. Muda wote braka sekasuka taraba kodeke. Yaani ukiingia mgonjwa unaweza ukaondoka umepona. Sio atmosphere ya pale. Nikarudi nikamwambia mke wangu hiki na sisi tunachukua hiki. Maswala unaingia watoto wanaangalia katuni tu basi chumbani kwetu. Atmosphere tengeneza. Daudi, ngoja nikwambie, Daudi kabla roho hajamshukia, Daudi alikuwa tayari ni mtaalamu wa kupiga kinubi. Ngoja nikwambie, kabla Daudi hajampigia Sauli kinubi, alikuwa anawapigia mbuzi wanalala, anawapigia kondoo wanalala. Kwenye iko ambacho wewe unakifanya, fanya katika ubora, kwa sababu kuna wingu unalitengeneza. Roho akishuka juu yako ni kukumaintain kwenye kile ambacho kimekuja juu yako. Yeyote anayefanya kitu kwa ubora, kuna mazingira anayabadilisha. Hata kazi fanya katika ubora, watu watakwambia tu fulani sio mvivu, fulani ni mchapakazi. Kuna atmosphere unaibadilisha, kuna kitu kinabadilika. Usikubali kufanya katika ulegevu. What if kila mtu anayekuja hapo, ile ameingia tu pale mlangoni, kila mtu atmosphere imebadilika. Sio unamtegemea pastor akija ndo atmosphere aibadilishe. Waimbaji wakiingia, wakati wanaimba tu una feel presence ya Mungu iko mahali hapo. Mtu wa kwanza akisimama, presence ya Mungu imetawala. I'm telling you, tutakuwa hatuombei ili mapepo yakutoke. Mapepo yatakuwa yana check out yenyewe bila kuambiwa yanatoka. Palipo na uwepo wa Mungu kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Katika maombi yangu ya leo naenda kumwomba Mungu, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kuna muda Yesu inafika anamwambia yule mwanamke Msamaria kwenye Luka, mwanamke Msamaria anasema babu zetu waliabudu katika mlima huu, babu zetu walisema sio katika mlima huu. Yesu akamwambia kuna muda unakuja, kuna saa inakuja, wamwabudio Mungu halisi hawatamwabudu katika mlima huu wala katika kanisa hili. Wamwabudio Mungu watamwabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu watafuta watu kama hao. Anasema sanduku mahali achana napo, uwepo wa Mungu unaweza ukatengenezeka ndani yako. Mungu anasema wakati huu sio kusema natafuta uwepo nikija kanisani. Wewe ni uwepo wa Mungu. Kuna muda nakwambia sio kanisa kuwa kubwa ama watu kuwa wengi, sio kanisa kuwa dogo ama watu kuwa wadogo, sio urefu wa mtu au upana wa mtu. Mungu anamtafuta mtu atakayeabudu katika roho na kweli.
Kuna atmosphere unaibadilisha mwenyewe. Na ndio maana Yesu akaenda akakuta hekalu kuna wezi. Hekalu lile lile anakuta wanafanya biashara. Means uwepo wa Mungu haupo. Uwepo unaanza kutembea na sisi wenyewe. Unatakiwa ukitoka ukienda kanisani, uwepo uko ndani yako, sio kanisani. Ukienda sokoni, uwepo ndani yako. Haujauacha kanisani, uwepo unatembea na wewe. Mungu aliliacha sanduku. Mungu ameliondoa sanduku, wewe ndiye sanduku. Anasema miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Mizi kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, uliloliona sanduku akitembea nalo Musa, sanduku sasa ni wewe. Unapokuwa una move, Mungu anaona uwepo wake, una move na wewe. Ukiingia bafuni, uwepo wa Mungu uko bafuni. Ukiingia kwenye biashara, uwepo wa Mungu uko kwenye biashara. Ukiingia kwenye sehemu ya chakula, uwepo wa Mungu uko kwenye chakula. Kila sehemu presence ya Mungu inatembea na wewe. Yesu anamwambia yule mama, muda unafika na muda ni sasa, sio kesho, muda ni sasa. Wamwabudio Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu
means sio kila mtu Mungu anawatafuta. Hagai anaandika katika Hagai 2:9 anasema na the letter of this house, the latter glory of this house, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Hagai 2:9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza. Nilisoma nikaona no, Hagai kuna kitu alikuwa anakiongea kinachokuja. Nilitafuta utukufu wa nyumba ya kwanza ni upi? Utukufu wa nyumba ya kwanza ni nyumba ya Suleiman. Jengo lilijengwa mara mbili kabla hajaenda utumwani. Suleiman alijenga jengo ambalo halijawahi kujengeka mwanangu. Alitengeneza jengo ambalo lilikuwa ni la dhahabu. Lazima ujue hilo jengo lilikuwa kubwa, lakini ni dhahabu kila sehemu. Alafu sanduku la Mungu likaingia likaketi lenye dhahabu. Biblia inasema alipoliingiza Suleiman, hey, uwepo walipoimba, uwepo wa Mungu ulishuka ukafunika. Watu walishindwa kusimama, uwepo wa Mungu ulipo. Alafu baada ya miaka 70 imevunjwa, Zerubabeli anarudi. Hagai anatabia, Zerubabeli anarudi. Wanaanza kutengeneza, na ukumbuke wanaoanza kutengeneza ni watoto waliozaliwa utumwani, hawajui nyumba ya Solomon. Walibaki wazee wachache wenye historia na nyumba ya Solomon walioweza kuishi. Walipojenga lile hekalu la pili lilikuwa changa dogo, halina material, lakini waliojenga ni kila mtu alijenga. Jengo la Suleiman, temple la Suleiman, hawakujenga watu, alijenga Suleiman mwenyewe. Alisema nitamjengea Mungu nyumba. Baba yake aliweka mali. Utukufu ulivyoshuka, kila kitu kilikuwa ni nyumba ya Daudi. Mungu akaondoa. Alipokuja Zerubabeli, kila mtu alijenga. Mwenye shoka alijenga, mwenye kubeba mchanga alijenga, mwenye kubeba tofali alijenga. Mioyo yao wote iliambatana na nyumba ya Mungu. Alafu Zerubabeli anasema, Hagai anakuja anamwambia Zerubabeli, ingawa jengo linaonekana halina ubora kwa nje, ingawa jengo linaonekana halina dhahabu, ingawa jengo linaonekana sio katika standard kama la mwanzo, lakini mioyo ya hawa watu imeambatana na jengo, imemwambatana na Mungu. Akiwaangalia anasema, nikiwaangalia hawa, utukufu utakaokuja, utukufu utakaotembea na watu ni mkubwa, ingawa mazingira sio mazuri, kuliko uliokuwepo zamani, kuliko uliopita zamani, kuliko ambao Suleiman alitembea nao. Ni kwa sababu hawa watu mioyo yao imejitoa kwa ajili ya Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu anawatafuta wamwabudio, sio kwa nje, wamwabudio katika ndani. Yawezekana ulitokea kanisa lingine, yawezekana mazingira sio mazuri. Ninataka nikwambie, Mungu haangalii kile ambacho unakipitia. Mungu anautafuta moyo utakaojitoa na kumwabudu, moyo utakaomtengenezea mazingira, moyo utakaoambatana sio na material, moyo utakaosema mimi Baba, I give to you all, ninakupa Baba vyote. Ukija haupretend. Ukija sio kwa sababu ya mtu fulani. Ukija unafanya kwa sababu unataka, unamwambia Mungu, I know you are here. I know you are here. I know you are here. Uwepo wako uko mahali hapa. Uwepo wako unatembea na mimi. Nataka nikwambie, ukijua hii siri, hautautafuta uwepo wa Mungu unapokuja kanisani. Utakuwa kila sehemu wako. Wewe umekuwa connected na uwepo wake. Utakuwa unajua kabisa mimi ndio uwepo wa Mungu. Mimi ndio atmosphere ya Mungu. Ili Mungu aweze kufanya ni lazima nitafute mimi. Ngoja nikwambie, watu wanaweza kukufukuza ukaondoka, lakini hawawezi kufukuza uwepo wa Mungu ambao uko ndani yako.
Watu wanaweza kukuondoa sehemu, lakini hawezi kuondoa uwepo wa Mungu ambao unatembea nao. Nenda kawaambie kuna uwepo ulikuwa unatembea na sanduku, alafu Wafilisti wakaliiba sanduku. Mnakumbuka historia? Watu wakaiba sanduku la agano, wakalipeleka Gaza, wakizani kwamba kwa kuchukua sanduku uwepo wameuchukua. Biblia inasema walipouchukua sanduku, heya, kwenye sanduku bado uwepo wa Mungu ulikuwepo. Location imebadilika, lakini uwepo uko pale pale. Wakachukua wakizani wamemaliza kila kitu. Walipolichukua sanduku la Bwana wakaliweka katika mungu wao anaitwa Dagon. Mungu aliposimama, uwepo wa Mungu uliposimama juu yao, ingawa wako kule kule Gaza, Biblia inasema Dagon hakuweza kusimama. Dagon ilianguka. Alianguka kwa sababu kuna uwepo wa Mungu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila ambacho kinakuhangaisha, kila ambacho kinapambana na wewe, ninakuombea uwepo wa Mungu siku ya leo. Ninakuombea usiwe mtu wa kawaida. Popote utakaposimamishwa, popote utakapokwenda, uwepo wa Mungu ukajifunue kwenye hayo mazingira. Haijalishi wanakusimamisha mbele ya waganga wao, haijalishi wanakusimamisha mbele ya washtaki wako, haijalishi wanakusimamisha mbele ya wachawi wao, popote watakapokuchukua na kukusimamisha, wakajua kuna uwepo wa Mungu uko ndani yako. Vitu vikaanze kumanifest in their life, vitu vikaanza kutokea mbele yao, wakiona miungu yao ikaanguke mbele yako, miungu yao ikataabike mbele yako. Wakifanya kosa kukuondoa wakakupeleka mji mwingine, wamekubadilishia location, lakini hawajabadilisha uwepo wa Mungu ndani yako. Hey! Ilifika muda wanakimbizana wenyewe kwa wenyewe, wakapeleka sehemu ya miji yao mitano katika ile nchi ya Filisti. Kila walipoenda uwepo wa Mungu ulikuwa unakuwa manifested. Wakapeleka watu wakaanza kutoka majipu. Wakienda mji watu wanaanguka, wakienda mji watu wanakufa. Ikafika muda wakasema hatulitaki sanduku tena la Bwana wa Israeli, tunalirudisha kwao. I speak with confidence. I speak with confidence. Yeyote atakayeinuka kushindana na uwepo ambao uko ndani yako, uwepo ukamfukuze. Yeyote atakayesimama kutaka kukuzushia chochote, uwepo wa Mungu ukakutenge na hao watu. Hautawaogopa, wataogopa uwepo ambao uko ndani yako. Hautawakimbia, watakimbia uwepo ambao uko ndani yako. Hautalia, watakulilia kwa sababu ya uwepo ambao uko ndani yako. Biblia inasema na sisi ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Kama Mungu alikaa kwenye sanduku, watu wanaliogopa. How about you? Mwenye miguu, mwenye pua, anasema amekuumba kwa mfano wake, amekuumba kwa sura yake, amekupulizia pumzi ya uhai ndani yake. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Unaogopa vipi wachawi? Waambie wachawi, mmekuja usiku, I'm ready for you. Wanga, mmekuja usiku, I'm ready for you. Usiwe na hofu ndani yako. Be confident. I have the Holy Spirit. Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Roho wa Mungu anachemka ndani yangu. Popote mtakaponiweka, niwekeni Dodoma, udhihirisho wa Mungu utatokea. Niwekeni Kigoma, udhihirisho wa Mungu utatokea. Niwekeni kwenye andaki, udhihirisho wa Mungu utatokea. Niwekeni kwenye shimo, udhihirisho wa Mungu utatokea. Niwekeni kwenye moto, udhihirisho wa Mungu utatokea. Sio location, I am the atmosphere. Hey! Hey! Wakasema tunaliondoa hili sanduku, hatuwezi kukaa nalo. Tunalifukuza hili sanduku, hatuwezi kubaki nalo. Kadiri tunavyobaki navyo ndivyo mauti inavyotokea. Ifike muda sio wewe unayewakimbia, ifike muda wao ndio wanaokukimbia. Wakisikia Asteri anakuja kwenye hii ofisi, wanaanza kujipanga, nani aachie, nani aondoke, kwa sababu uwepo wa Mungu ni utukufu wake unatembea na wewe. I speak to you, let the glory of God go with you. Uwepo wa Mungu utembee na wewe. Kila nyayo zako zinapokwenda, utukufu wa Mungu uende na wewe. Kila nyayo zako zinapopiga hatua, utukufu wa Mungu uende na wewe. Kila eneo unaloingia, wakajua kuna mtu anaingia wa tofauti, kuna mtu ana mamlaka ameingia mahali hapa. I'm speaking about the presence of God.
Oh, the glory, we worship
Mungu hakuambia toeni sadaka wapagani, hakuambia toeni sadaka wachawi. Waliheshimu uwepo uliokuwepo juu ya sanduku. Watu wataanza kukuletea ulivyokuwa unavitafuta, sio kwa sababu yako, kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliopo ndani yako. Uwepo wa Mungu uliopo ndani yako unasababisha badala wapeleke kwa waganga, wataleta kwa sababu wanaheshimu kitu ambacho kiko ndani yako. Lilipotoka kwa Wafilisti likaingia Israel, likaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja asiyefahamika. Biblia inasema na yule mtu maisha yake yakabadilika, akaongezeka utajiri, akaongezeka maisha. Mungu akampa baraka kwa sababu amelitunza sanduku lenye uwepo wake. Ninapoongelea uwepo wa Mungu, ninaongelea mtu maisha yake kubadilika. Ninapoongelea uwepo wa Mungu, ninaongelea status kubadilika. Ninapoongelea uwepo wa Mungu, ninaongelea maisha yako kubadilika. Ninapoongelea uwepo wa Mungu, ninaongelea ugonjwa kukimbia. Ninapoongelea uwepo wa Mungu, ninaongelea udhaifu kukuachia. Sisi ndio tunaobeba uwepo wa Mungu. Wewe ndiye unayebeba uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu hauko tena kwao.